Kondo hivyo rafiki yangu, utampata tu Kasam, usijali. Peo! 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 Ah! Ah! Peo! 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 Ah! Peo! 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 Ah! Peo! Peo! Ah! Peo! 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 Ah! Peo! Peo! Peo!
Msitu ni mkubwa, nimechoka.
Kidawa, tunatakiwa tuhakikishe tunamtafuta mpaka tumuone, kama nilivyokuambia.
Sawa, ila tuwe makini. Unajua msitu ulivyokuwa ni wa hatari sana.
Kama nilivyosema, tukimpata tunatakiwa tumfiche, mtu yoyote asimuone.
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa. Usijali, twende.
Peo! Peo! Peo!
Tami, unafanya nini kwenye msitu huko?
Nilikuwa na Peo tunamtafuta Kasam, haonekani kwao. Baba akaniambia kuwa yupo kwenye msitu huu wa Mikoo, lakini cha kushangaza Peo amenipotea katika mazingira ya kutatanisha.
Wewe sitaki kuniambia ulikuwa na Peo?
Ndiyo.
Basi sawa, sisi tunaenda kuchuma dawa maana mama katuagiza.
Cha kufanya ungeenda tu nyumbani. Sisi tunavyoendelea kutafuta dawa, tukimuona tunamleta moja kwa moja mpaka nyumbani kwenu.
Tatizo jinsi alivyonipotea ananitia wasiwasi sana.
Wewe usijali, tukimuona sisi tutamwambia. Kama tukimuona Peo tutamwambia Tama na kutafuta yupo nyumbani. Kama tukimuona Kasam tunamleta mpaka nyumbani. Wewe usiwaze, wewe tangulia tu nyumbani. Sisi tuendelea kutafuta dawa.
Sawa.
Haya, kwa
Piga piga makelele Peo Peo.
Ah, naomba nisamehe mzee wangu.
Usiondoke na usiogope. Unahitaji kusaidiwa?
Ndiyo mzee wangu.
Unahitaji kusaidiwa?
Ndiyo, nisamehe.
Sasa ng'ata kidole chako gumba kitoke damu ili mizimu ipate kula.
uweze kutoka kwenye msitu.
Hapana mzee wangu. Siwezi. Siwezi. Naomba mnisamehe.
Hivi unajua kwa nini naomba Tami arudi nyumbani?
Hapana.
Kile kipanya kipo ndani ya huu msitu. Nataka tukikiona tunakiua yani. Umeonaje huo mpango?
Ndio maana nakupenda sana rafiki yangu. Yaani tunabidi tukitafuta, tukikiona tukafinyange finyange tena kikiwezekana kiliwe na mbweha.
Na ndio maana nilipomwona tu anaita Peo Peo nikasema hapa ni pa kujiongeza. Si ndio maana nikamwambia arudi nyumbani.
Mtu yoyote asijue tukimuulia huko shule yangu.
Atajuaje?
Tondo.
Pita sawa tena.
Tami,
Abe baba.
ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa kina Peo baba.
Ulikuwa unafanya nini? Tami mwanangu, hivi unaweza ukafanya kitu pasipo mimi kujua? Nimeshajua kila kitu. Na yule mwenzio uliyekuwa naye sidhani kama utamuona.
Inamaanisha unajua alipo Peo baba?
Kumbe ulikuwa unaniuliza kuhusu yule kijana ili ukamtafute. Ondoka, nenda ndani. Mtoto gani usiyejua kwamba ule msitu ni wa hatari?
Kolata, unaonaje tukirudi nyumbani? Giza sasa lile linaendelea kuingia. Twende nyumbani tuondoke, kesho pia tutarudi.
Mira inaniuma, maskini mchumba wangu. Sijui atakuwa na hali gani huko alipo.
Yule ni mtoto wa kiume, atakuwa sawa tu. Tutarudi kesho. Nimechoka tangia asubuhi saa 12.
Ila na imani kwamba hatoumia wala kupata matatizo yoyote, kwa maana mama aliniambia yule ndo atatakiwa kutolewa kwenye kafara ya kijiji.
Kafara?
Ndio.
Basi kama anatakiwa kutolewa kafara, inamaanisha maisha yake yapo hatarini na hautokuwa naye tena.
Wewe twende, tutarudi kumtafuta kesho.
Basi sawa.
Umefuata nini wakati hujui kuongea? Sikuelewi. Umefuata nini wakati hujui kuongea? Una tatizo gani? Mimi siwezi kuongea na mabubu bwana. Una shida gani? Ondoka. Sikuelewi, ondoka. Nenda, nimekwambia. Sitaki kukuona hapa. Kuja kunichanganya akili yangu saizi hapa. Kuja kufuata fuata nini?
Mwatanga, mbona unalia? Niambie kwa mdomo hivyo sikuelewi. Ina maana huwezi kuongea? Vipi, Peo karudi nyumbani? Na baba hajakwambia Peo yuko wapi? Basi sawa, wewe nenda nyumbani, mimi nitakusaidia, nitafanya juu chini kujua Peo yuko wapi, sawa?
Vipi rafiki yangu?
Swali vipi ndugu yangu?
Da, harakati tu. Nikwambie kitu. Naona kazi yetu inaenda kuwa nyepesi sana.
Kwa nini?
Kwa sababu katika pitapita zangu jana nimekutana na Tami na Peo, wakaniambia kuwa yule kijana yupo humu ambaye tunamtafuta tumuue. Umeona? Na Tami amesema kwamba baba yake amemwambia yupo kwenye msitu wa mikoo. Kwa hiyo naona kazi yetu imekuwa nyepesi sana.
Unaongea unamaanisha au unataka kunitania Bakongo?
Namaanisha ndio. Namaanisha
Kweli?
ndio.
Alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Hakika imetimia ndoto yangu. Yaani kama kweli kaingia kwenye huu msitu wa mikoo, nina imani kwako hatoki, kwangu hatoki, na ndio mwisho wake wa kutamba kwenye hiki kijiji. Bakongo, nina imani wewe huu msitu unaujua vizuri, kwa sababu ni wa siku nyingi sana hapa kijijini na kwenye msitu huu kiujumla.
Ndio.
Chonde chonde Bakongo, chonde chonde. Unajua ni jinsi gani tunateseka kwa sababu ya yule kijana. Unajua sio mimi, hata wewe pia. Kwa nini kijana mgeni anakuja kutawala? Alafu na uhakika lazima atapatikana. Naomba tuwe serious. Usije ukapata tena yale majanga yako ya siku ile ndugu yangu. Najua hukupanga, ni Mungu kapanga. Ila Sijui nifanye nini ili kisije kikakukuta tena kama kile cha siku yetu kafeli tena kwenye hii mission. Huu ndio mpango wa mwisho.
Ndio. Nedilimba, kazi yote wewe niachie mimi. Hata rafiki yangu ondoa shaka. Kwa sababu ile kijana kashajileta na tayari kazi yetu imekuwa nyepesi. Kikubwa tu nipe masaa 12 kazi yetu tayari tumefanyeje? Tumeimaliza.
Na kutegemea na tutakuwa wote.
Lazima tuwe wote. Ngoja mimi niandae kitu hapa ili tufanye kitu ili tukamtafute kila pembe kila kona. Tukimwona tu lazima hatucheleweshi, ni kumuua tu basi.
Baba, tumemaliza, tumemaliza.
Si kweli?
Tumemaliza.
Basi ondoa shaka.
Na kutegemea ndugu yangu.
Kazi nyepesi.
Sawa. Sawa.
Kazi nyepesi. Kazi nyepesi sana.
Kidawa, nafahamu kwamba wewe ni rafiki mkubwa sana wa mwanangu Korata.
Ndio.
Naomba ukae chini na Korata umwambie aache kabisa kumfikiria yule kijana, maana yule kijana ameshaandaliwa kwa kafara.
Sawa bibi mkubwa, nimekuelewa. Tajaribu kuongea naye. Kama atanielewa basi nitakupa taarifa. Japo najua sana yule Korata nampenda sana yule Kasam. Sijajua kama itakuwa rahisi, ila nitajaribu kuongea naye.
Inasubiriwa muda tu atolewe kafara, na kama akifanikiwa nitakupa zawadi kubwa.
Sawa, nimekuelewa, nitajaribu kuongea naye. Basi sawa, ngoja mimi niwahi hapo chini.
Sawa.
Haya.
Hakuna siku mbaya kama ya leo katika upande wake. Nilivyokuwa na hasira na ghadhabu. Hakika, hakika leo yule kijana ndio siku yake ya mwisho ya kuishi kwenye huu msitu au kwenye hiki kijiji. Lazima leo arudi kwa baba yake Mungu alipotoka.
Na imani leo lazima tukimshika tu tutamkatakata mapanga, tunampiga marungu, yani atasimulia ni kwa nini aliamua kuchukua mchumba.
Yaani kinachoniumiza zaidi ni kwa nini kijana mgeni yule pale, yule pale.